Wakaruhusu ile mili ielekee hospitalini, ambao yule dada alikuwa kanahisi kashafariki pale, na kaka yule alikuwa kidogo, yani unamuona kama anapumua fulani hivi. Mtu kama yule kaka alikuwa amelala kifudifudi hivi, damu tu unaona zimetapakaa pale alipolala. Mama yule alikuwa yuko kitandani chumbani, ni nyumba ya chumba na sebule.
Na kama inatokea na ushahidi upo na nini, naomba adhabu kali ichukuliwe ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Nikamkuta dadangu kitandani naye ana damu. Ndo hapo nikawa nimetoka nje.
Lilibaini kuwepo kwa mwili wa mwanamke mmoja ambaye baadaye alifahamika kwa jina la Lucy Steven Haule, ambaye tayari alikuwa amekwisha poteza maisha. Marehemu Lucy Steven Haule alikuwa kwenye mgogoro na mwanaume ambaye amekuja kufahamika kwa jina la Musa Sasi, ambaye wamepigana ndani ya nyumba ile, ikiwa pamoja na kutumia vitu vya ncha kali vilivyokutwa kwenye eneo la tukio, kisu pamoja na panga. Na baada ya tukio lile, mtuhumiwa aliamua kujichoma kisu na yeye akitaka kupoteza maisha.
Julai 25 mwaka 2024, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilitoa taarifa ya kumkamata kijana mwenye umri wa miaka 32 Musa Sasi kwa tuhuma za mauaji ya Lucy Steven Haule mwenye umri wa miaka 29. Wasafi Media imeamua kufunga safari hadi hapa Goba Matosa kwa ajili ya kufuatilia zaidi kuhusiana na tukio hili, na hii ni nje ya boksi la taarifa ya jeshi la polisi. Jina langu ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Media kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni Lax.
Mimi naitwa Naima Mustafa, mjumbe msaidizi wa zoni namba 5 wa eneo hili la Matosa. Umaarufu wetu ni kanisa la Mabanzi, huku tunavyoitwa kirahisi. Ilikuwa jana majira kama ya saa 3 kasoro, niko hapa nyumbani kwangu na shughuli zangu za asubuhi ndogo ndogo za kufua. Nikaja kuitwa na wananchi ambao ni wamama, mjumbe unahitajika huku juu kuna shida. Kweli nikaacha kazi zangu nikakimbilia ile eneo, nafika pale nakuta wananchi tayari wameshajaa wengi. Basi mimi nikafika eneo ile nikaangalia, wakafungua, wananchi walikuwa tayari washaanza kuona, kwa sababu mlango ulikuwa binti yule wa kwanza, yani baada yule kaka kumuole kufanya hayo mauaji, sijui nahisi alikuwa amemtumia message shemeji yake kwamba uje nyumbani kuna shida. Kwa yule alivyofika nahisi ndo alipiga kelele, majirani wanavyodai alipiga kelele, wakakimbilia. Mimi sikusikia, wakaja kuniita. Kwa hivyo kuja kuniita, nikafika na mimi pale nikakuta kule mlango uko wazi, nikaona hata je nimpigie mjumbe mkubwa, ambao mjumbe wangu mkubwa kumpigia simu, na yeye alikuwa kwenye harakati za kutafuta na serikali ya mtaa ili aweze kufika. Nikaona muda unazidi kwenda, nikasema ngoja sasa nikimbie wapi? Polisi. Mimi nikakimbilia polisi, ndo nikaja na wenyewe mapolisi hapo, mazoezi mengine yakawa yanaendelea hapo.
Kwa hiyo ndio mtu ambaye ulitoa taarifa polisi.
Kituo cha Goba. Nikafika nao wote hapo. Ndo mazoezi mengine yakawa yanaendelea, wakafanya kazi zao pale mpaka wakaruhusu ile mili ielekee hospitalini, ambao yule dada alikuwa kanahisi kashafariki pale, na kaka yule alikuwa kidogo, yani unamuona kama anapumua fulani hivi. Wakamweka kwenye gari ambayo ilikuwa vile vinani vi keria vya nyuma wazi vile, ndo aliwekwa humo. Yule kaka akawekwa kaa kidogo anapumua, kwa wakamweka vizuri apumue, wakaondoka Mwananyamala hospitali. Baada hapo sisi tukaendelea kubaki pale na mapolisi kutoa na maelezo mengine na vitu vinginevyo, na mapolisi wengine wakawa wanaendelea kuja kuweza kutuhoji ambao tuliokuwepo pale, ilikuwaje? Ndio hivyo tukajeza kwamba usiku hatukusikia sauti yoyote. Kwa kusema usiku hatukusikia chochote, hadi walikuwa karibu majirani wanasema hatukusikia hata sauti wala mwanga wote. Kwa hiyo ina maana hapo hatuelewi imekuwa kwa vipi wale ndani mule, ila ni mke na mume.
Umeishi nao kwa mtaani kwa muda gani?
Yule dada, maana pale mwenye mji ni yule dada tumeishi naye nahisi kama mwaka wa pili au tunaenda watatu. Hanaga kusema labda unasikia kelele ya ugomvi wala kitu chochote. Ni dada afu anakuwa yuko busy na kazi zake, anafanya kazi, kuna kiwanda cha pombe kiko chini yetu hapo Matosa. Kwa hiyo anakuwa yuko busy, unakuta kumpata kwake kwa nadra sana. Hata ikitokea kwa mfano msiba mtaani, labda unahitaji mchango wake, unakuta yani unamvizia, yuko busy sana, kumkuta kuta nyumbani ni issue. Kwa hapo sisi tuliangu, unajua ukimwangalia mtu kama yule kaka alikuwa amelala kifudifudi hivi, damu tu unaona zimetapakaa pale alipolala. Mama yule alikuwa yuko kitandani chumbani, ni nyumba ya chumba na sebule. Kaka alikuwa mlangoni, yani ukifungua unakutana naye ambao kalala kifudifudi hivi.
Mama yule alikuwa yuko kitandani, kalala kabisa fresh, kafunikwa shuka, lakini unaona tu ana damu kichwani huko. Kwa hiyo wenyewe walivyomnyanyua, walivyomtolea nje alikuwa kashafungwa kila kitu, kapigwa pini kila kitu ile dada. Kwa unajua kabisa huyu ni marehemu kwa sababu kafungwa tayari. Ila yule kaka katolewa yuko uso wazi. Mimi nasisitiza, yani nasisitiza kwanza tulindane, maana ishakuwa tunaogopana sasa. Tulindane na serikali nao waweze kutusaidia ili mambo yaende sawa. Na mimi yataenda sawa. Ni inakuwaga mapito kama unavyoona corona, yeye inapita hivyo. Lakini sasa tutafanyaje? Ndio hamna jinsi. Lakini kwa jana tulitaharuki, wananchi tena tulikuwa, yani eneo lilikuwa kimya sana. Kwa sababu bora ungesikia kelele unasema nilisikia nini? Kelele. Hujasikia kitu. Kwa lazima upate mshtuko. Hata mwenyewe unaweza kupata mshtuko binafsi. Ni hivyo yani.
Kwenye eneo lako hili pengine kulishawahi kutokea tukio kama hilo huko nyuma?
Kwa kipande hiki kwenye eneo hili haijai kutokea, ila kuna mjumbe ambao wa zoni inayofuata ilitokeaga mwaka majuzi, sijui ilitokea. Naye ni mme hivyo ilitokea naye. Lakini kwenye eneo hili hapana, ndo kwanza tukio hili hakuna, haijai kutokea.
Pigiwa simu na jirani ambaye anaitwa Grace, akaniuliza uko wapi? Nikawa nimemwongopea niko nyumbani. Vipi? Akaniambia kama uko nyumbani, toka huko nyumbani njoo kwa Mbwala. Mbwala ina maana ni mama mdogo, naweza kumuita Mbwala. Njoo hapa kwa Mbwala. Nikamwambia kuna nini? Mbona unanishtua? Akasema hapana, we toka huko njoo hapa kwa Mbwala mara moja, afu kisha baada ya hapo taongea, we njoo kwa Mbwala. Nikamwambia usinifanye mimi mtoto, unaniita hivyo toka lini kwanza? Ndio akaniambia sikiliza nikwambie Esther. Esther, toka huko njoo hapa kwa mamako mdogo. Ninachotaka kukwambia kwamba Lucy kauawa, hayuko duniani. Kwa kweli nikapokea kwa mshtuko, simu ikadondoka, tulikuwa kama watu watatu na jirani yangu mwingine naye kapiga kelele. Nikatoka pale mimi ni mbio. Navuka barabara pale mbio, maanake ni hapo mbele mnarani hapo. Wakaja polisi. Wakaja polisi moja kwa moja, kaongozana, wakaingia mle ndani, wakatupatia patia pole pale, basi wakaongea walioongea kama kwa kazi yao jinsi wanavyoifanya. Kwa hiyo tunashukuru kwa ushirikiano, lakini tuko pamoja na tunaomba kwamba siku mtakayokuwa mmepanga kuzika mje mtupe taarifa, ili kwa sababu tunataka ule mwili unatakiwa ufanyiwe unaweza kunisaidia nini? Uchunguzi kwa Kiswahili uchunguzi. Takiwa ufanyiwe uchunguzi. Kwa hiyo mtatuambia lini mnahitaji kuzika, mtupe taarifa mapema ili tufanyie hilo zoezi. Basi baada ya kuongea hivi tukakubaliana nao, tukashukuru. Wanatoka wao ndo wanakuja sasa familia wanaingia. Kwa hiyo na wao walivyofika kafika kilio, basi shukuruni Mungu, kweli Lucy hayuko duniani, hatutoka hivyo. Na yule mwanamume naye kaletwa hospitali huko huko, yuko chini ya ulinzi, yuko hospitali, lakini naye hali yake sio nzuri. Sio wa kuoana kindoa, hawakuoana, walikuwa wanaishi tu. Walikuwa wanaishi tu, na katika kuishi unajua, kwa sababu tuseme labda sijui nisemeje kwa lugha nyingine, ila na desturi za watu sisi zinakuwa zinatofautiana. Sisi kwetu kwa mfano kama marehemu Lucy tayari alishazaa, sawa, na mwanamume mwingine na mtoto mkubwa tu, mtoto kama wetu anambia naye yuko hapo ndani. Sasa kuolewa au kuchumbiwa kwa mtu ambaye hajaishi na mume au hajazaa ni tofauti na mtu ambaye tayari ameshazaa na ni mkubwa, tunajua kabisa kwamba anajitambua na linalofanyika anaelewa nini anachokifanya. Kwa hiyo yeye aliishi na huyo, lakini japo kwamba tulikuwa hatujamjua kwa sababu kumfahamu mtu ameleta barua na nini na nini na nini. Kwa hiyo sio kama familia yote tulikuwa tumemfahamu. Sawa, Alikuwa anafahamika tu kwamba kwa sababu huyu shemeji naye anaenda kule hivi hivi hivi, na tulikuwa tunajua kwamba anaishi na mtu huyu, lakini sio kwamba familia yote tulikuwa tunalifahamu hilo. Sasa hata kama angesepa akakimbia, Unaenda kumkamatia wapi? Una ushahidi gani naye? Lakini tunashukuru Mungu, ana picha ambazo amepiga wote na picha zake zipo, tunazo picha kibao ziko hapa. Kwa hiyo hilo ndio tunaloshukuru Mungu. Lakini na kama inatokea na ushahidi upo na nini, naomba adhabu kali ichukuliwe ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Jina naitwa Veronica Steven Haule, ni dada yangu. Siku ya jana, ni jana asubuhi nimeamka nikajiandaa na kwenda kuoga ili niende kazini. Nikaacha simu ndani. Nimetoka kuoga nikakuta miss call ya shemeji yangu. Nikakuta na message amenitumia msaada jamani hapa nyumbani. Ndo mimi nikamsomea mamangu hiyo message. Mama akasema akaja kakaangu nikamwomba simu yake, nikamwambia naomba niwapigie simu kwa maana sielewi hii message. Tukachukua simu ya kakaangu nikampigia shemeji yangu akawa pokei, nikampigia dada yangu naye akawa pokei. Kwa hiyo mama ndo akasema kwa sababu ni njia hiyo hiyo, yani ninapoenda kazini ni napita kwake afu ndo naenda kazini. Kwa hiyo mama akasema pitia kwanza pale, pengine labda dada yako ni mgonjwa, manake dada ni yuko likizo, shemeji yako labda anataka kutoka kwenda kazini. Nikafika hapo nikakuta milango imerudishwa yote, yes, kuna geti na mlango. Kwa hiyo nikagonga, sasa nikajua labda shemeji hayupo, dada ndo yupo, kwa sababu shemeji anaamkaga saa 12 kwenda kazini. Basi nikafungua mlango, cha kwanza kuonana nacho ni shemeji yangu akiwa amelala chini anatoka damu. Nikawa sasa namuita shemeji, shemeji akawa haitiki. Ikabidi nianze kumuita dada, ndo nikaingia chumbani nikamkuta dadangu kitandani naye ana damu. Ndo hapo nikawa nimetoka nje kuanza kuita majirani. Ndo majirani wakaja pale kunisaidia, nikapiga makelele, majirani wakaja, nikawa naonyeshea kidole ndani, ndo majirani wakaanza kuingia ndani. Ndo hapo wakasema tumpigie mjumbe, wakampigia mjumbe, wakasema una namba za karibu za watu huku, kwa sababu sikutaka kumpigia mama moja kwa moja kwa sababu mamangu ana pressure. Nikawa nampigia kakaangu mkubwa, akawa yeye hapatikani, manake alikuwa na kazi muda huo. Kwa hiyo nikampigia dadangu, dadangu ndo akasema nakuja hapo sasa hivi. Dada ndo akachukua usafiri akaja pale, ndo taratibu za majirani wengine wakaenda kituo cha polisi Goba. Ya ndo wakaja na polisi, akaja mjumbe, ndo taratibu nyingine za kiserikali zikaendelea.